Mahali hapa wapendwa, tumekuja kuwaletea injili ya Yesu Kristo. Sisi hatukuja na shughuli zingine. Pahali popote unaponisikia, unasikia hiyo sauti ikitoka mahali hapa, tumekuletea injili ya Yesu Kristo, mwana wa Mungu yule alikufa pale msalabani kwa ajili ya dhambi ya dunia. Ukiwa pale nami nikiwa, ili tuokolewe na damu ya Yesu. Na hii injili ni injili njema, ni habari njema ya Yesu Kristo. Alikuja kwa ajili yako, alikuja kwa ajili yangu, na ukimkubali tu utapata uzima wa milele. Bwana asifiwe. Tunaenda kuomba, tufungue, kwa sababu huu ni mkutano wa Yesu. Na wewe pahali popote uko, ukiwa kwa duka yako, ukiwa kazini mwako, ukitembea, ujue tuko hapa kwa ajili ya hiyo sauti unasikia ya kukuambia Yesu anakupenda, ya kukuambia Yesu anakushughulikia. If only you give your life to Jesus, Jesus is there for you. Anasema amesimama kwenye mlango wa moyo wako, anabisha. Wakati tunasema hili jambo la injili ya Yesu, anabisha kwenye mlango wako wa roho yako, na ukifungua tu, usikaushe moyo wako, kubali kufungulia Yesu, naye akiingia na atakubebea mizigo. Kumsifu, tutaendelea kumsifu Bwana na kumwabudu, maana hiyo ndiyo chakula ya Mungu wetu. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Amen, amen, amen.
Amen.
Imagine hii shughuli zote za dunia zitaisha, na wewe ujiite mkutano, ujiulize, na hii shughuli yote tunashughulikanga kila siku asubuhi na mapema na tena jioni, ikiisha sisi tutaenda wapi? Haleluya, Bwana asifiwe. Ujue hii life sio permanent, siku moja itaisha. Biblia inasema ati atakuja hii dunia yote iondoke katika uso yake. Wewe nami tutakuwa wapi? Kimbilia Yesu. Dada yangu, kimbilia Yesu. Ndugu yangu, kimbilia Yesu, ako na uzima wa milele. Haleluya. Acha nituombe. Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo, tumekuja mbele zako, mfalme wa wafalme. Asante kwa sababu hii ni siku njema umeifanya kwa ajili ya sisi kuwa tukifurahia katika wewe Bwana. Asante kwa sababu ya mahali hapa Bwana. Asante kwa watu wako hawa wanasikia hii sauti ya injili yako Bwana wa majeshi, mfalme wa wafalme, wewe uketie kwenye kiti chako cha enzi, tunakuinua Mungu wetu, tunasema hakuna Mungu mwingine na kando yako ni wewe tu Mungu wetu. Pokea sifa Bwana wetu, pokea shukurani ni zako Mungu. Unapoenda kujitukuza usiku wa leo, twasema Bwana upokee shukurani na hata utukufu wote ni wako Bwana. Asante kwa wale mioyo utaokoa, asante kwa wokovu wako Bwana, asante kwa ukombozi usiku wa leo, asante kwa watu utaweka huru Bwana, kwa sababu wewe ni Mungu. Jina lako ni ngome imara, wenye haki wakilikimbilia wapata salama. Bwana, Bwana Mungu wa Israeli, wachilia neema ya wokovu mahali hapa, achilia neema ya ukombozi mahali hapa. Tunakushukuru, tunaenda kukupa sifa Bwana. Usipokee Bwana wa majeshi, maabudu zetu Bwana ni wewe Bwana, ni wewe tu wa kuabudiwa, hakuna Mungu mwingine, ni wewe tu Mungu wa Israeli. Tunakuabudu na tunakushukuru, na ni katika jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu tumeomba na kuamini.
Amen.
Amen. Can you clap for the Lord? Hallelujah. Amen. Amen. Mlio mbali tunawakaribisha. Wewe uko nyumbani umekaribishwa. Huu ni mkutano wa Yesu Kristo. Njoo tushukuru Mungu wetu pamoja. Njooni tumsifu Bwana Yesu pamoja, nasi zote tutabarikiwa. Bwana asifiwe. Ingia, ingia.
Uwe mmoja wa kondoo. Yesu Kristo ndiye mwenye sisi. Kwa hivyo kujeni kwa Yesu na Yesu atawabariki. Praise and worship, please.
Hallelujah. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Mungu wetu anaishi katika sifa za watu wake. Nataka tumpatie sifa kama hakuna kesho. Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah.
I want us to praise our God because he's worthy of our praise. Hallelujah.
Risasi ndani ya maji makuu. Uinuliwe Yesu wewe, uinuliwe Yesu wewe, uinuliwe Yesu, Yesu wewe, utukuzwe Yesu, Yesu wewe,
Oklo gadiera. Oklo Jehova. Oklo kawuono. Omako jachien gibade orundo rundo rundo. Onyono nyono nyono gi tiende oklo. Omako jachien gibade orundo rundo rundo. Onyono nyono nyono gi tiende oklo. Omako ng'owa, omako jachien gibade orundo rundo rundo. Onyono nyono nyono gi tiende oklo. Oklo Jehova. Oklo kawuono. Oklo gi pesa. Oklo gi mwandu. Haya, twende mkono kule. Hey. Kule. Hey, hey. Otiyo kalinga linga, Yesu tiyo kalinga linga. Otiyo kalinga linga, Yesu tiyo kalinga linga. Tiyo kalinga linga, Yesu tiyo kalinga linga. Otiyo kalinga linga, Yesu tiyo kalinga linga. Yesu tiyo kalinga linga. Otiyo kalinga linga, Yesu tiyo kalinga linga. Otiyo kalinga linga, Yesu tiyo. Nyalo wacho ni lweny ma samoro biro tiyo talinga linga. Okelo wasika duto Yesu tiyo talinga linga. Otiyo Ni muweza yo, mambo yote kweli, haleluya. Anasemanga, anajibuanga, ni muweza yo, mambo yote kweli, haleluya. Anasemanga, anajibuanga, ni muweza yo, mambo yote kweli, haleluya. Anasemaga, anajibuanga, ni muweza yo, mambo yote kweli, haleluya, ni muweza. Watoto tunapata kwa neema, na ndoa tunapata kwa neema, elimu tuko nayo tunapata kwa neema, na kazi tunapata kwa neema, huduma tumepata kwa neema, na ndoa tuko nao tunapata kwa neema, injili tumetupa tunapata. Anasemanga, anajibuanga, ni muweza yo, mambo yote kweli. Anasemanga, anajibuanga,
Haleluya. Ambia jirani yako hiyo ni kionjo tu. Tunaenda kusifu Bwana mahali hapa. Amen. Haleluya. Patia huyo jirani yako high five, umwambie karibu katika mkutano wa Yesu. Haleluya. Yesu ni mtamu. Haleluya. Kama sio Yesu tungekuwa wapi? Unaona kwa Yesu vile ni kuzuri. Wewe haujakuwa kwa Yesu, kaa ndani, kuja ndani, kuja ndani. Ufike na wewe uburudike pamoja. Amen. Nataka kupeana ushuhuda mbili tu, alafu turudi kwa hiyo sifa tena, alafu tupokee mnenaji wa siku ya leo. Usitoke hapo. Kuna neno lako usiku wa leo. Kuna kitu nyumbani mwa Bwana. Haleluya. Wewe tu ukuwe umetarajia. Kuna jambo nzuri Mungu anaenda kukupatia usiku wa leo. Bwana asifiwe. Nataka kukaribisha mmoja wetu. Here I have my son, but he is my blood. Hallelujah. Lakini nataka akopi Mama Abi. Hallelujah. She's there. She's not there. Hallelujah. Yesu anaokoaga vijana, unaona wakidansa hapa, anaokoa wamama, anaokoa wazee, anaokoa hata watoto. Bwana asifiwe. Na nikisema wamama niko mmoja wao. Hallelujah. Nikisema watoto wako hapa, nikisema vijana tuko nao. Pigieni Yesu makofi. Hallelujah. Yesu ni Bwana. Hallelujah. Kila siku tuna Bwana asisema mambo mingi, kuja utuambie Yesu ni nani ndani yako. Pastor Phyllis, harakisha katika jina la Yesu Kristo. Shangilia Yesu, mtumishi wa Bwana akikuja kushuhudia matendo ya Bwana. Haleluya, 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 haleluya. Karibu, karibu mchungaji.
Nipe maji. Nipe maji, kazi
Bwana asifiwe.
Kulia maji.
Haleluya. Hakika tunakuja hapa kulete habari njema ya Bwana Yesu vile anatupenda. Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu anapenda kila mtu. Anapenda vijana, anapenda watoto, anapenda wamama, anapenda wazee, anapenda washawi. Bwana asifiwe.
Amen.
Anapenda kila mtu kwa sababu alituumba na mpango wake mzuri. Bwana asifiwe. Sisi ndio twatorokea Yesu, lakini wakati wote yeye atufikiria makuu na mazuri. Bwana asifiwe. Anapenda kila mtu wote, yeye akimkaribia na yeye anamkaribia. Bwana asifiwe. Yesu atũkuĩrĩire ithuothe nĩgetha tũkagaya muoyo wa tene na tene. Nendete mũndũ wothe. He maandĩko mangenagia mũno hĩndĩ ĩrĩa Jesu athire gĩthima-inĩ agĩkora mũtumia agĩtaha maĩ. Mwathani arogocwo, akĩmwĩrĩra maĩ makĩrĩte maĩ ma gĩthima, na akĩmwĩra korwo wamenya niĩ ndĩ ũ, Mwathani arogocwo, no ngũhe maĩ ma tene na tene. Koguo Jesu endete mũndũ wothe. Na mũtumia ũcio kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ, arĩ mũmaraya, Mwathani arogocwo, na arĩ na athuri thĩinĩ wa nyũmba yake, athuri mũgwanja. Mwathani arogocwo, na Jesu akĩmũhe, Yesu akampee habari yake, akampee life history yake, akamwambia wewe mwanamke, wewe uko na wanaume saba na wote hakuna wako. Bwana asifiwe. Na yeye mwanamke akajua ya kwamba na huyu mwanaume anajua mambo yangu yote. Hebu nikwambie dada, ndugu, Yesu anajua mambo yako yote, kama vile alijua maneno ya huyu mama alikuwa anachota maji mahali pale kwa kisima. Akimwira arume arĩa othe wĩ nao hatirĩ ona ũmwe wĩ waku. Na mama akasema, na kweli unasema hakuna mmoja wangu, wote ni wa wenyewe. Ndugu dada, hebu nikwambie, ukienda kwa giza, ukienda kwa mwangaza, ukifanya kila kitu, ukisema wewe uko wĩhithĩte mũno na ndũronwo, nĩ kũrĩ ũmwe ũkuonaga na nĩwe Jesu, na nĩamenyaga maũndũ maku mothe. Toguo amenyire ũhoro wa mũtumia ũyũ warĩ mũmaraya, na akĩmwĩra atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ndĩ na maĩ marĩa we ũngĩnyua na ndũkanyota ũrĩa ũrĩ. Bwana asifiwe.
Shika kiu ndũngĩnyita ng'aragu ya ũndũ wothe. Na mũtumia ũcio rĩrĩa aheirwo ũhoro ũcio nĩ Jesũ, arĩkirie kũnyotoka na agĩteng'era akĩerekera kijiji kĩao na akaambia watu, kuko na mwanaume. Bwana asifiwe. Na huyu mwanaume anajua mambo yangu yote, anjĩrĩte ũrĩa ndũrĩte, nĩamenyete ndĩ na arũme mũgwanja. Agĩkinyia habari njema kwa kijiji yao, kama vile siku ya leo tunakuja Githurai Mwiki kuleta habari njema ati kuko na mwanaume mkuu kuliko wanaume wote. Bwana asifiwe. Haleluya. Nĩ kũrĩ mũndũrũme ũkĩrĩte arũme othe, nĩ kũrĩ mũndũrũme na nĩwe Jesũ ũkĩrĩte maũndũ mothe. Nĩ kũrĩ mũndũrũme ũninanagĩra ng'aragu. Kuko na mwanaume anamaliza njaa ya kila jambo. Ni nini hiyo inakukalia siku zote, miaka yote? Ni nini inakukalia? Kuko na mwanaume kushinda wanaume wote, na anashinda kila jambo.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Amen. Hallelujah.
Bwana ambariki na watendee vyema.
Amehubiri. Hallelujah. Pigieni makofi.
Tunakuletea habari njema.
Hallelujah.
Haleluya.
Asante mtumishi wa Mungu. Sasa wewe usiseme husikii. Neno linaachiliwa tu. Haleluya. Uchukue yako kwa sababu usiku wa leo kuna kitu ndani ya Bwana. Jana Mungu alitenda muujiza hapa na kijana mmoja akakuja kwa Yesu. Wewe kijana uko pale, wewe mama uko pale, wewe msichana uko pale, kimbilia kwa Yesu kabla shetani hajakumaliza. Maana Biblia inasema John 10:10, the devil come to steal, to destroy and to kill. But Jesus came that we may have life and life in abundance. Hallelujah. Hallelujah. I want to welcome my son. Can you clap for the Lord? Hallelujah. Kuja, kuja, kuja. Nataka uongee na hii yako. Hallelujah. Hallelujah. This is what the Lord can do. Hallelujah. Kijana, tuambie Yesu amefanya nini ndani ya maisha yako. Na wewe usikie. Usikie, wengi watampatia siku, lakini mwenye kumuokoa ako na nguvu ya kumdumisha. Hata wewe ukikuja, Yesu atakuokoa na kudumisha, kwa sababu yeye ni Bwana. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Kwa majina ni Richard tena. Nimeokoka.
Amen.
Niliokoka siku ya jana.
Yes.
Nilikuwa nimefika mwisho.
Hey.
Nilikuwa nimefika mwisho. Kwa wale ambao hawanijui, mimi nilikuwa nimefika mwisho, lakini saa hii nasikia kama nimezaliwa tena.
Amen.
Handũ no ha Ngai, handũ no ha Ngai.
Yeah.
Gũkũ ũngĩ nĩ wana.
Hallelujah.
Yes.
Iwe.
Ngai amũrathime.
Ameni.
Mungu akubariki sana kijana wetu aliyeanza kazi njema ndani ya maisha yako, atakuja kuikamilisha.
Hey, hey.
Nimo ndani ya Yesu na burudika, nimo ndani ya Yesu na burudika. Amesema huko kwingine, huko ingine, huko nje ya wokovu, huko ni bure kabisa, lakini ndani ya Yesu ni mambo yote. Njoo ukimbilie Yesu na wewe utaokoka.
Amen.
Tumepata testimony kwa vijana. Kijana, hebu kikaribisheni huyu kijana kwa makofi. Haleluya! Anaenda kutangaza Yesu anaokoa mahali hapa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena. Kwa majina naitwa Aiden. Nimeokoka leo kwa sababu ya Mungu. Kama ingekuwa Mungu singekuwa mahali hapa.
Hey.
Amen. Watoto wakuje kwa Yesu.
Amen.
Haleluya! Kwa sababu ya wakati, ninajua unapenda kuimba, utapewa nafasi. Kaa tu hapo. Bwana asifiwe. Watoto wadogo, mpende Yesu. Unaona kuna kijana anampenda Yesu, akianza kuimba hapa hata wewe utafurahia, na Yesu anafurahi mbinguni. Ndio maana tuko hapa. Nataka kukaribisha praise and worship, only two song. Hallelujah. That we welcome the servant of God to preach the gospel of Jesus Christ. Hallelujah.
Amen.
Weka hapa, tunakaribisha mchungaji na wimbo wa sifa katika jina la Yesu.
Amen.
Celia and the others, Adam.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Kujeni, kujeni. Hallelujah.
Hallelujah.
Haleluya. Unajua, wacha wakudharau leo, lakini kuna siku watakusalimia kwa heshima. Haleluya.
Hallelujah.
Anayekudharau siku moja atakusalimia kwa heshima.
Wanaokudharau siku moja watakusalimia kwa heshima.
Anayekudharau siku moja atakusalimia kwa heshima.
Wanaokudharau siku moja watakusalimia kwa heshima.
Anayekudharau siku moja atakusalimia kwa heshima.
Wanaokudharau siku moja watakusalimia kwa heshima.
Anayekudharau siku moja atakusalimia kwa heshima.
Wanaokudharau siku moja watakusalimia kwa heshima.
Watakusalimia, watakusalimia.
Kwa heshima.
Niko mahali hapa Bwana Baba, ukaweze kunena na moyo wangu jioni ya siku ya leo. Nataka ukaweze kufungua kinywa chako jioni ya siku ya leo, tunapoenda kulisikiza neno la Bwana. Mwambie Jehova kwamba ninakuja na matarajio kwako Bwana, ninakuja ukaweze kunena na moyo wangu. Nimekuja kukuhakikishia jioni ya siku ya leo kwamba hakuna chochote ambacho Yesu hawezi akatenda. Huo mlima ambao umesimama mbele zako, Jehova ana uwezo wa kuubomoa. Hiyo hali ambayo imesimama mbele yako, nimekuja kukuletea Yesu aliye na uwezo wa kutenda. Nimekuja kukuletea Yesu aliye na uwezo wa kuponya. Fungua tu kinywa chako, mwambie Bwana, niko mahali hapa. Rabozeketelevo zakayanda rabozekeyanda ramasheketelebo. Baba, tunakuabudu jioni ya siku ya leo Bwana, tunaliinua jina lako kwa sababu wewe ni mwema Bwana. Jioni ya siku ya leo, nena na mioyo yetu Jehova. Asante Bwana. Nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu. Nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu. Nguvu za shetani zimeshindwa na Yesu. Asifiwe Mwokozi. Sema damu, damu ya Yesu. Sema damu, damu ya Yesu, ya Yesu. Oh, sema damu, damu Tunatangaza damu ya Yesu ambayo inaokoa jioni ya siku ya leo. Tumekuja kutangaza damu ya Yesu ambayo inakomboa jioni ya siku ya leo. Nimekuja kukutangazia damu ya Yesu ambayo inaweza ikakutoa katika shimo na ikaweze kukuketisha na wafalme. Nimekuja kukutangazia damu ya Yesu ambaye hakuna nguvu zozote ambazo zinaweza zikapigana na damu ya Yesu. Kwa hivyo ninakuhakikishia jioni ya siku ya leo, wewe ambaye unaisikia sauti hii, kwamba damu ya Yesu ina nguvu, kwamba damu ya Yesu ina uwezo, kwamba damu ya Yesu inaokoa, kwamba damu ya Yesu ina mamlaka. Kama unanipata useme tu amen.
Amen.
Sema abiga amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jioni ya siku ya leo nataka nikaweze kuliwaletea neno la Bwana. Biblia inasema katika kitabu cha Yohana 14:6, Yesu anasema kwamba mimi ndiyo njia, ukweli na uzima, na yoyote ajaye kwa Baba yangu lazima akaweze kupitia kwangu. Na jioni ya siku ya leo nimekuja kukutangazia kuhusu huyu Yesu ambaye yeye ndiye njia, ambaye yeye ndiye uzima. Sijui ni njia gani ambayo unaijua jioni ya siku ya leo, lakini nimekuja kukuletea yule ambaye ni njia. Sijui ni ukweli gani ambayo unajua jioni ya siku ya leo, lakini nimekuja kukutangazia yule ambaye yeye mwenyewe ni ukweli. Sijui ni wokovu gani ambao unajua jioni ya siku ya leo, lakini nimekuja kukuletea yule ambaye anaweza akaokoa. Sijui ni jambo lipi ambalo linakusumbua jioni ya siku ya leo. Yesu anakuita. Yesu anasema wachana na dhambi. Yesu anasema kwamba hapo mahali ambapo umesimama hakuna utakatifu. Yesu anakuita jioni ya siku ya leo. Tumekuja kuhubiri Yesu, tumekuja kusema Yesu anaokoa, tumekuja kusema ni damu yake ambayo inasafisha, tumekuja kusema ni damu yake ambayo inaokoa, tumekuja kusema ni damu yake ambayo inakomboa. Haijalishi mahali ambapo umewekwa, haijalishi mahali ambapo adui wamekuinukia, lakini nimekuja kukuambia kwamba damu ya Yesu ina uwezo. Nimekuja kukuambia mpendwa kwamba damu ya Yesu inaweza ikatenda. Nimekuja kukuambia mpendwa kwamba Yesu ana uwezo. Watu wa eneo la Mwiki, nimekuja kuwaletea Yesu, Yesu aliyeniokoa, nawe pia anaweza akakuokoa. Yesu aliyenikomboa, naye pia anaweza akakukomboa. Wengine tumetoka katika familia ambazo hazina wokovu, lakini huyu Yesu akaweza kutuokoa, lakini huyu Yesu akaweza kutufanya watu, lakini huyu Yesu akaweza kutupea majina, lakini huyu Yesu akaweza kutuondolea aibu, lakini huyu Yesu akaweza kutuondolea ghadhabu.
Hallelujah.
Haleluya. Nimekuja kukuletea kuhusu huyu Yesu. Yesu ambaye ana uwezo, Yesu ambaye anaweza akaponya. Wapendwa wa Mwiki, wacheni niwaambie, siku hizi watu wanataka miujiza ya haraka. Siku hizi watu wanataka baraka ambazo hazina gharama. Lakini wacha nikuambie, baraka hizo ambazo unatafuta ziko katika huyu Yesu. Hicho kitu ambacho unakitafuta kiko katika huyu Yesu. Usiende kwa waganga, tumekuja kukuletea mganga ambaye ni zaidi ya waganga. Usiende Kitui kutafuta kamute, tumekuja kukuletea Yesu aliye na uwezo.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Wewe ambaye unafanya biashara mahali pale, pengine biashara yako haiendi jinsi ambavyo ulitarajia, wacha nikuambie mpendwa, Yesu anaweza akabadilisha. Usiende kutafuta madawa za waganga, usiende kutafuta waganga, usiende kutafuta wachawi wa hii dunia ili wakaweze kukutengenezea biashara. Tumekuja mahali hapa kukuletea Yesu ambaye anaweza kufanya chochote ambacho hakifanyi kazi.
Kianze kufanya kazi. Kama alifufua wafu, hakuna jambo asiloweza. Kama alimfanya Bartimayo ambaye alikuwa ni kipofu akaweza kupokea macho, siku ya leo unaweza ukapokea. Jioni ya siku ya leo unaweza ukapokea.
Yes. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Mpendwa, achana na dhambi.
Ndio.
Mpendwa, achana na dhambi.
Ndio.
Njoo kwa Yesu ukaweze kuokoka.
Oh yes.
Mpendwa, achana na dhambi.
Ndio.
Njoo kwa Yesu, anakuita.
Yes.
Mpendwa, achana na hiyo tabia ambayo unatenda katika giza. Njoo kwa Yesu, anakuita. Njoo kwa Yesu, anakuita. Njoo kwa Yesu, anakuita.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Njoo kwa Yesu, anakuita.
Ndio.
Wewe ambaye uko mahali pale, zile njia ambayo unatembea sio njia za Bwana.
Ndio. Oh yes.
Zile njia ambayo unatembea sio njia za Bwana.
Kweli.
Wacha nikuambie kwamba huyu Yesu anaweza akatengeneza mambo, na anasema kwamba damu yake husafisha, kumaanisha kwamba anaweza akasamehe dhambi.
Oh yes. Ndio. Kabisa. Kweli.
Wewe ambaye uko mahali pale na umeingia katika dhambi, mambo unayotenda hayafurahishi, mambo unayotenda hayawezi yakamfurahisha Mungu.
Oh yes. Ndio. Ndio.
Nimekuja kukuletea Yesu ambaye anaweza akaokoa.
Ndio.
Nimekuja kukuletea Yesu ambaye anaweza akakomboa. Nimekuja kukuletea Yesu ambaye anaweza akasamehe.
Ndio. Ndio.
Nimekuja kukuletea Yesu ambaye anaweza akabariki.
Yes.
Haleluya!
Hallelujah. Amen. Amen.
Yesu ana uwezo.
Ndio.
Yesu ana uwezo.
Ana uwezo.
Nataka tuweze kusoma neno la Bwana katika kitabu cha Yohana 5 kuanzia mstari wa 2. Biblia inasema kwamba na huko Yerusalemu penye mlango kondoo pana barika aitwaye kwa Kiebrania Bethesda, nayo ina mitao mitano. Watatu unasema kwamba ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete, nao waliopooza, wakingoja maji yakaweze kuchemka. Ya nne inasema kwa maana kuna wakati ambao malaika hushuka akaingia katika ile birika, na atakayetibua maji, basi yeye aingiaye wa kwanza baada ya maji kutibuliwa ataponya ugonjwa wote. Na hapo palikuwa na mtu ambaye alikuwa amekaa mahali hapo kwa muda wa miaka 38. Yesu alipomwona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa katika hali hiyo kwa siku nyingi, akamwambia, wataka kuwa mzima?
Ndio. Ndio. Yes.
7. Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia. Haleluya!
Amen.
Mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu.
Ndio. Aha. Ndio.
Yesu akamwambia, simama, ujitwike godoro lako na ukaweze kuondoka.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Neno linatuambia kwamba katika huu mji wa Yerusalemu kulikuwa na kidimbwi kimoja cha maji, na kando ya kidimbwi kile kulikuwa kumelala watu wengi waliokuwa na magonjwa tofauti.
Amen.
Biblia inasema kwamba kulikuwa na watu ambao walikuwa ni vipofu mahali pale, tulikuwa na watu ambao ni viwete mahali pale, tulikuwa na watu ambao hawawezi wakajisaidia.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Lakini watu hao walikaa mahali pale kwa sababu neno linasema kwamba na kwa wakati Malaika wa Bwana alikuwa anakuja na kisha anaweza kutikisa yale maji, na yoyote ambaye alikuwa wa kwanza kuingia mahali pale aliweza kupokea uponyaji.
Aha. Ah.
Mpendwa, nataka uweze kuangalia hali ya hawa watu. Hawa watu wamekaa katika kidimbwi, wanangojea msaada ili wakaweze kupokea uponyaji. Pengine watu hao wametupwa mahali pale na jamii zao kwa sababu wamekuwa mzigo. Wacha nikuambie mpendwa, jioni ya siku ya leo, kuna mahali unaweza ukafika hata ukafanyika mzigo kwa wapendwa wako. Kuna mahali unaweza ukafika hata wale ambao umezaliwa nao wakakuona kama mzigo. Kuna mahali unaweza ukafika hata marafiki zako wakakuona kama mzigo. Na Biblia inaniambia ya kwamba watu hao walikaa mahali pale kwa sababu walingojea msaada, walingojea malaika akaweze kutokelezea, akaweze kuchemsha maji ili wakaweze kuingia. Lakini neno linaniambia mahali pale na kukawa na mwanaume mmoja ambaye aliketi mahali pale kwa miaka 38.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Kwa miaka 38 mwanaume huyu akingojea msaada, mwanaume huyu akingojea siku yangu itafika lini. Na ninajaribu kuwaza kuhusu huyu mwanaume, pengine alidhania kwa mwaka wa kwanza atapokea uponyaji, lakini hakupokea uponyaji. Akangojea miaka 5 ikaisha, akadhani mwaka wa 5 nitapokea uponyaji, lakini miaka 5 ikaisha, akangojea miaka 10 akidhani atapokea uponyaji, lakini pia miaka 10 ikaisha, akangojea miaka 20 akidhani atapokea uponyaji, lakini hakupokea uponyaji hadi ikafika miaka 38. Haleluya! Nataka ukaweze kuona hali ya huyu mwanaume. Ni mwanaume ambaye maisha yake yameweza kuharibiwa, hana mahali pa kukimbilia kwa sababu amefika mwisho.
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Mwanaume huyu alikuwa amefika mwisho. Alikuwa amefika mwisho.
Yes.
Kwa sababu alitupwa na watu wake.
Oh, yes.
Walimwambia nenda ukajitafutia msaada kule. Kwa sababu alitupwa na jamii yake. Walimwambia enda kule ambako wagonjwa wenzako wako ukaweza kujitafutia msaada. Lakini neno linaniambia siku ya leo kwamba na siku moja ikafika, na siku moja ikafika, na siku moja ikafika, na hiyo siku Yesu akaweza kutokelezea. Hiyo siku Yesu akaweza kutokelezea. Nimekuja kukuambia mpendwa kwamba leo ndiyo siku yako. Haijalishi ni miaka mingapi umekaa katika taabu, haijalishi ni miaka mingapi umeteswa na shetani, haijalishi ni miaka mingapi umechekelewa na adui, lakini nimekuja kukutangazia leo ni mwaka wako ambaye Yesu anatokelezea. Huu ndio mwaka wako ambaye Yesu anatokelezea. Huu ndio mwaka wako ambaye Yesu anakukumbuka.
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya!
Amen.
Yesu akaweza kutokelezea, na Biblia inasema kwamba Yesu akahisi ndani yake kwamba mwanaume huyu amekaa mahali hapa kwa muda mrefu.
Oh yes. Ndio. Ndio.
Hey, mtu wa Githurai, nimekuja kukuambia haijalishi ni muda mgani ambaye umekaa ukitafuta msaada, haijalishi ni muda mgani ambaye umekaa ukililia watu, haijalishi ni muda mgani umekuwa ukiombaomba, Yesu anakuja leo. Yesu anakuja leo.
Hallelujah.
Haleluya!
Amen.
Yesu anakuja leo.
Oh yes.
Yesu akamuuliza yule mwanaume kwamba unataka nikufanyie nini?
Yes. Ndio.
Hey.
Ndio.
Rabozeketeleboshaka. Yesu akamuuliza unataka nikutendee nini?
Oh yes.
Lakini huyu mwanaume akaanza kupeana vijisababu. Akamwambia Yesu, Yesu, unaelewa nimekaa hapa kwa muda mgani? Unajua wakati malaika anakuja na kuchemsha maji, kabla niweze kuingia katika kidimbwi, kuna mtu mwingine anaruka anaingia. Na hiyo imefanya nimekaa mahali hapa miaka mingi. Mwanaume hakuelewa anaongea na nani. Hakuelewa yule mwanaume ambaye alikuwa anaongea na yeye. Huyo mwanaume alikuwa ni Yesu. Na huyo ndiye Yesu nimekuja kukuletea. Yesu nimekuja kukuhubiria. Ana uwezo, anaweza kuponya, anaweza kuinua. Watu wa Githurai, wacheni niwaambie, acha kutoa vijisababu. Hey.
Hallelujah.
Eti unajua mimi sijainuliwa kwa sababu ndugu yangu huwa anisaidii. Unajua mimi sijainuliwa kwa sababu watu wa kwetu walinitupa. Unajua mimi dada yangu anafanya kwa serikali lakini amenitupa. Unajua mimi ndugu yangu ni mkubwa sana mahali fulani lakini hajanitafutia kazi. Hey, wacha nikuambie, unahitaji mwanaume ambaye ni Yesu. Unahitaji huyu Yesu Kristo. Haijalishi mahali umewekwa na wanadamu, haijalishi mahali umewekwa na wanadamu. Wakati Yesu anaingia, mambo yanaanza kubadilika. Wakati Yesu anaingia, hali zinaanza kubadilika. Wakati Yesu anaingia, mambo yanaanza kujipanga. Wakati Yesu anaingia, mitego ya shetani inaondoka. Wakati Yesu anaingia, kuna baraka inaonekana.
Hallelujah.
Haleluya. Mwanaume huyu anatoa vijisababu. Wacha niwaambie watu wa Githurai, hao watu ambao umezaliwa nao katika familia moja wanaweza wakakuachilia tu, maana sio wao walikuleta katika huu ulimwengu. Hao marafiki ambao unategemea sana, kuna wakati watakuacha tu, maana sio wao walikuleta katika huu ulimwengu. Hapo mahali ambapo huo unakimbilia msaada, kuna wakati utafika na patakauka, maana ni baraka tu ya Bwana ambayo haina mwisho, ni baraka tu ya Bwana ambayo haiwezi ikapungukiwa, ni baraka tu ya Bwana ambayo haiwezi ikakauka. Haleluya, haleluya, haleluya. Tumekuja kuhubiri huyu mwanaume, huyu mwanaume ambaye ni Yesu, huyu mwanaume ambaye ni Yesu. Acha nikuambie mpendwa, haijalishi hali yako imekufikisha wapi, haijalishi hali yako imekufikisha wapi. Pengine umechekelewa na watu, umeonekana kama maskini, umeonekana mtu asiyejiweza, lakini siku ya leo mimi nimekuletea Yesu ambaye anaweza akatia nguvu. Mimi nimekuletea Yesu ambaye anaweza akabariki. Mimi nimekuletea Yesu ambaye anaweza akainua. Mimi nimekuletea Yesu ambaye ana uwezo. Haleluya. Nimekuletea Yesu. Nimekuletea Yesu. Wachana na mipango ya kando. Mipango ya kando itakupeleka kaburini. Wachana na wanaume wa wenyewe, maana utaangamia. Wachana na mambo ya uganga, maana utaangamia. Siku ya leo nimekuja kukuambia, kubali ukaweze kumfuata Yesu.
Hallelujah.
Wachana na wivu. Eti biashara ya mwenzako ikiinuka unaanza kumwonea wivu. Eti mwenzako akibarikiwa unaanza kuona vibaya. Eti mwenzako akivaa nguo mzuri unaanza kumwonea wivu. Nimekuja kukuletea Yesu ambaye anasema badilisha moyo wako. Nimekuja kukuletea Yesu anasema badilisha moyo wako. Yesu anakupenda jioni ya siku ya leo. Anasema njoo kwangu ewe ulielemewa na mizigo, nami nitakupumzisha. Anasema Njoo kwangu wewe uliyelemewa na maskini, nitakupumzisha. Anasema njoo kwangu ewe uliyeachiliwa, nami nitakuchukua. Anasema njoo kwangu ewe uliyeachwa, ewe uliyetupwa, wewe uliyedharauliwa, nami ninakungojea. Anasema njoo kwangu wewe unayejihisi masikini, maana nina utajiri wako. Haleluya! Watu wa Mwiki, wacheni niwaambie Yesu anawapenda. Wacheni niwaambie Yesu anawapenda. Na hii